Sehemu ya ukoo wa Masai mjini Narok wameihutumu serikali kwa kutochukulia uzito suala la migogoro ya ardhi ambalo limewasibu kwa miaka mingi. Familia hizo ambazo zinajumuisha Wamasai na Wajaluo wametuhumu sehemu ya utawala kwa kupendelea ukoo mmoja ambao umekuwa hatari kwa jamii nzima na kuleta madhara zaidi kwa jamii kuliko amani. Jamii hizo zinatoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kupata haki na kujitokeza ili kupata shamba na hati miliki ili kuzuia hatari zaidi na mapigano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo hilo. Ukoo ulioathirika ilibidi kufanya tambiko upya na kiapo chao kilichofanywa na baba zao wa jadi.
We have resorted for legal means, peaceful legal means, without being confrontational. And that is what we have and we want to exercise because we want our land back and we want to settle ourselves here.
Serikali imetunyanyasa sana kwa sababu mahali pale wanaelewa vizuri kwamba ni shamba letu, lakini wao wana create sublocation mahali pale, wanaweka location mahali pale, wanaajiri mtu ambayo sio mwenye shamba aingie huko kutawala kimabavu.
Tunasema kama wamama ambaye tumefunga tumbo na sisi ndio tumezaa na sisi ndio watoto wetu ndio wanakufia hapo, tunasema turudishie haki yetu. Haki yetu.